Za chanjo ya kampuni ya AstraZeneca kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Dozi hizo ni sehemu ya mpango wa ugawanaji chanjo baina ya mataifa ya bara Afrika chini ya ufadhili wa COVAX. Wizara hiyo inasema mikakati tayari imewekwa kwa awamu ya pili ya utoaji chanjo hiyo ifikapo mwishoni mwa juma lijalo. Ripota wetu Nancy Okware anatueleza zaidi, ambapo mwenyekiti wa jopokazi la chanjo dhidi ya COVID-19 Dr. Willis Akhwale na katuandalia taarifa ifuatayo.
Hapo kesho, shehena iliyosubiriwa kwa hamu ya chanjo dhidi ya COVID-19 itawasili humu nchini kwa madhumuni ya utoaji dozi za pili za chanjo hiyo. Dozi hizo 130,000 za chanjo ya kampuni ya AstraZeneca zitawasili kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mwenyekiti wa jopokazi la chanjo dhidi ya COVID-19 Daktari Willis Akhwale amesema dozi hizo zinagawanywa kati ya mataifa chini ya mpango unaoongozwa na COVAX.
The Democratic Republic of Congo has donated to us or shared with us 130,000 doses that were supplied to them by COVAX of the AstraZeneca vaccine. We are expecting them in the country tomorrow
Akhwale amesema shughuli ya utoaji dozi hizo itaanza juma lijalo.
and will then start preparing to start giving the second dose as we come to the end of next week and as we go to the first week of June. Everybody who was vaccinated during the month of March will be eligible for the second dose because many of them will have already attained or about to attain 12 weeks. Some may be at 11 and some may be at 10.
Lakini je, ni kwa nini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambayo raia wake wanahitaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo iliamua kuigawia Kenya dozi zake?
Within the African continent, some countries are having challenges to get their vaccines used. There could be logistical challenges. It could be to do with issues of hesitancy. So they are sharing with countries which are utilizing their vaccines. So we in Kenya, those who are unable to use, we are telling them, for us here, we know the value of the vaccinations. Acceptance has been very high. We can utilize those vaccinations before they expire.
Kufikia sasa watu wapatao milioni 1 wamepokea awamu ya kwanza ya dozi ya chanjo ya kampuni ya AstraZeneca humu nchini, na serikali inatumaini kupata chanjo zaidi ya kampuni nyingine zikiwemo Johnson and Johnson na Pfizer ili kuwachanja watu zaidi.
We have since revised the deployment plan, and now our plan is to vaccinate the entire adult population by end of June next year. We have already committed to procure 30 million doses of Johnson & Johnson. And we are really at very advanced stages to get this done. And we expect the first doses of Johnson & Johnson here in August, but we've been told we could negotiate that they come early.
Haya yamewadia wakati watu 494 zaidi wakibainishwa kuugua ugonjwa huo humu nchini kutoka kwa sampuli 6428 zilizopimwa. Hii inawakilisha asilimia 7.7 ya maambukizi. Watu watano zaidi waliaga dunia na kufikisha jumla ya watu walioangamia kutokana na ugonjwa huo kuwa 3,040. Huku Kenya ikipokea dozi zaidi za chanjo ya AstraZeneca, Wizara ya Afya inasema ya kwamba kuanzia mwisho wa wiki ijayo, basi Wakenya waliopokea dozi ya kwanza wataanza kupokea dozi ya pili. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.